Jingi ametoa tahadhari hiyo katika mahafali ya kuaga wanafunzi waliohitimu darasa la saba katika shule hiyo.
Niombe na nitoe tahadhari kwa wazazi. Watoto tulikuwa nao sisi hapa shuleni na tumepambana kwa kadiri ya hali zetu, lakini niombe pia, kuna changamoto nyingi ambazo zinaendelea duniani na hasa Tanzania za kuwachunga sana watoto. Kumekuwa na tabia mbovu zikiendelea kutembea mitaani. Kwa hivyo, kwa huo muda mfupi ambao watoto watakuwepo majumbani, tafadhali endeleeni kukitunza hichi na kukidumisha hichi ambacho sisi tumekienzi.
Kwa upande wake, Shaaban Ayubu ambaye ni miongoni mwa wazazi waliohudhuria sherehe hiyo amesema kuwa mazingira ya nyumbani yana changamoto nyingi ukilinganisha na wakati watoto walipokuwa shule kutokana na usimamizi waliokuwa wakiupata kwa walimu.
Kwa kweli tunashukuru kwamba vijana wetu alhamdulillah wamemaliza darasa la saba, ila wanarudi mtaani. Huko mtaani kama wazazi tuna changamoto kubwa kutokana na mazingira yalivyo. Tunatakiwa tupatie malezi mazuri. Shuleni wamekuwa wakipatiwa malezi mazuri, wakiangaliwa na wazazi na walimu, na wamekuwa wakilelewa katika misingi ya Kiislamu ambapo sisi hatukuwa tuna wasiwasi. Lakini huku mtaani wanapokuja tunahisi kuna changamoto pia, kwa sababu si jamii yote imeongoka na si jamii yote inalea vijana wazuri, kwa sababu huko nako ni ulimwenguni.
Aidha, Shaaban Ayubu ametoa wito kwa wazazi kuwasimamia watoto hao katika misingi ya dini ili wapate uelewa wa kukabiliana na changamoto hizo.
Natoa wito kwa wazazi wote ambao watoto wao wamemaliza darasa la saba, lakini si tu kwa watoto ambao wamemaliza darasa la saba, hata wale ambao hawajamaliza darasa la saba, kuwasimamia watoto katika misingi ambayo ni mizuri, especially katika misingi ya dini. Kama una uwezo unaweza kumleta mwalimu nyumbani akawasaidia watoto wako kuwaelimisha, lakini pia kama hakuna uwezo basi wapelekee katika madaris ambayo wanaweza wakajifunza zaidi dini yao na misingi mema ya kiongozi na kiutu katika ulimwengu huu.
Naila Nasoro Said na Abdul Karim Makungu ni miongoni mwa wahitimu wa darasa la saba shuleni hapo, na hapa wanaeleza matarajio yao.
Ni furaha lakini pia ni huzuni kwa sababu ninaiacha shule yangu ambayo nimeizoea, lakini ni furaha kuwa ninavuka ngazi ya maisha yangu, ninaenda ngazi nyingine sasa, natoka primary naenda sekondari. Lakini ninatarajia ufaulu mzuri katika mtihani wangu wa taifa na kwenda shule nzuri ya sekondari.
Kwa jina naitwa Abdul Karim Ali Mahmudu, nimehitimu darasa la saba katika shule ya msingi Eastern Arc, na matarajio yangu ni kufanya vizuri katika mtihani wangu wa taifa.
Hii ni mahafali ya tano tangu kuanzishwa kwa shule hiyo mwaka 2011, ambapo kwa mwaka huu wanafunzi 31 wamehitimu darasa la saba. Nikiripoti kutoka Morogoro, mimi ni Abdulhamidu Shabani, Mahaasin TV.